Hello, habari, karibu sana, upo na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike. Twende pamoja katika utengenezaji wa sabuni yetu ya maji. Sabuni ya leo hatutatumia soda ash, tutatumia ladi water. Mbele ya safari nitakwambia ladi water ni nini. Kwa hiyo tutaanza mwanzo mpaka mwisho, naomba tuongozane, twende tuanze sasa. Kwanza kabisa lazima tutambue malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo. Kitu cha kwanza kabisa lazima iwe na sulfonic acid kama hiyo hapo. Ni kemikali mama katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Lazima uwe na SLES, lazima uwe na ladi water. Ladi water ndio hiyo ambayo iko kwenye kibeseni. Lazima uwe na alkatu. Alkatu huwa naitumia sana kwa sababu tofauti kati ya alkatu na CMC, alkatu ni bora zaidi kuliko CMC. Pia lazima uwe na glycerin kama hiyo kwa ajili ya kuweza kulainisha sabuni yako na kuweza kumfanya mtumiaji awe comfortable anapoitumia. Lazima uwe na DMH solution ile kwenye chupa. Lazima uwe na perfume. Sasa perfume utachagua wewe Rose 3, lavender, inategemea na sabuni yako unaifanya kwa ya kazi gani. Pia lazima uwe na rangi. Rangi pia inategemea na wewe unataka kuifanya hiyo sabuni iwe ya kitu gani. Kitu kingine cha mwisho lazima uwe na chumvi kidogo. Formula yetu huwa haitumii chumvi nyingi, inatumia chumvi kidogo, nyingi sabuni inakuwa mzito. Fursa nyingine ni vitabu. Vitabu hivi vina vipimo na namna ya utengenezaji wa vitu mbalimbali, kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Kitabu chetu cha kwanza ni usindikaji na kanuni zake, usindikaji wa pilipili pamoja na viungo labda timasala, pilau masala. Pia kitabu kingine ni sabuni za tiba na kiwanda chake. Kitabu cha mwisho ni Jiajiri Kwanza toleo jipya, utavipata kwa njia ya WhatsApp. Sasa hebu tuanze. Hatua ya kwanza kabisa, unachukua ndoo lako au kama unatumia beseni sawa, au unatumia jaba sawa. Utaanza kuweka alkatu yako kwa kiasi au kwa kipimo ambacho nimeelekeza kwenye kitabu au kwa vipimo ambavyo vipo. Kwa hiyo utaongeza maji kidogo kama nusu lita. Baada ya hapo utaikoroga ile alkatu yako hadi itakapoyeyuka. Lazima iyeyuke kabisa ndipo inakuwa safi au inakuwa bora kwa matumizi, au utaweza kuendelea kutengeneza ikishayeyuka kabisa. Kumbuka hii ni formula mpya, hii ni formula mpya. Baada ya hapo utaweka silesi yako au wengine wanasema ungeroli wataweka, kwa maana inabidi uweke. Ukishaweka ungeroli wako katika ule mchanganyiko wa kwanza ambao uliweka maji pamoja na alkatu, nitakoroga. Sasa hapa nitakoroga mpaka iwe kama cream. Ukishakoroga, kwa maana hapa nataka ukoroge kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo nitakoroga itakuwa kama cream kabisa, ndipo nitafuata hatua zingine ambazo zipo. Naomba tu ukumbuke kwamba hii formula ni mpya, ni tofauti na ile ya mwanzo ambayo tulikuwa tunatumia soda ash. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kuitumia unapaswa kuwa makini zaidi. Unaona ishaanza kuwa rojo, ishaanza kuwa mzito hapo. Kadri ninavyokoroga inazidi kubadilika, kadri ninavyokoroga ina experience changes. Unaona hapo ishakuwa kama cream kabisa. Unaona? Hivyo ndivyo inavyopaswa iwe. Sio unakoroga kidogo tu unaweka sabuni yako itakuwa na mabuja, sabuni yako itakuwa yani haina ubora ule tuseme, kwa sababu sabuni ikiwa na mabuja unakuta mara uchuje mara hivi. Hapana. Kama unataka kuwa mjasiriamali kweli na mzalishaji wa sabuni za maji, mtu ambaye unazalisha kwa ubora zaidi, basi unapaswa kufuata haya maelekezo. Baada ya hapo utaongeza sulfonic acid katika mchanganyiko wako wa ungeroli pamoja na alkatu. Baada ya kuongeza sulfonic acid, kitu ambacho kitafuata ni kukoroga, sawa? Ya, utakoroga, hakikisha unakoroga ichanganyike vizuri, usiwe na haraka, usiwe na pressure. Sawa? Yaani hakikisha unakoroga katika hali ambayo ni mzuri, kwa maana ukoroge ikorogeke kabisa, ichanganyike vizuri. Hata ukiangalia mwenyewe ambaye unaitengeneza sabuni unasema wow, this is fantastic. Kwa hiyo ukishakoroga imekuwa tayari, unaongeza ladi water. Unaona, utaongeza ladi water yako, utaendelea kukoroga. Unaona rojo jinsi ilivyo mzito. Hapo sijaweka chochote kile, kwa maana sijaweka chumvi, sijaweka nini. Ila kitu ambacho kimetusaidia kitu kuwa kizito hivyo ni ile alkatu ya kwanza ambayo tulishaikorogea, unaona. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kufanya. Hapo baada hapo utaongeza maji kidogo na kuweza kufuata hatua zingine, labda kuweka perfume, kuweka rangi, kuweka nini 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 hivyo. Kwa hiyo hapo naongeza maji, baada hapo nitakoroga, nikishakoroga nitafuata hatua zingine, utaweza kuziona huko mbele. Sabuni ya maji ni fursa kubwa, sabuni ya maji ni dili, sabuni ya maji ni biashara, ni ajira. Inategemea na wewe unachukulia vipi hii kitu. Unaona, ukiwa serious Mungu anaweza kukuongoza kupitia jitihada zako ukatusua. Hivyo ndivyo ilivyo, unaona.
Kama unaangalia video hii upo katika madarasa yetu mbalimbali kule WhatsApp, labda darasa la vijora, darasa kubwa labda mchanganyiko wa batiki za kawaida, za mshumaa, sabuni za miche, shampoo, unaweza kucomment hapo yes teacher nipo. Kwa hiyo ili tuweze kwenda sawa, unaona? Kama upo darasa labda la ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, pia unaweza kucomment. Hapo naongeza glycerin kwa ajili ya kuweza kuifanya sabuni yangu iweze kuwa soft, iweze kuwa laini ili mtumiaji ajisikie huru, sio anatumia sabuni afu inakakamaa, mikono yake inakakamaa. Baada ya hapo tutaongeza DMDMH solution. Natumia DMDMH solution kwa sababu formalin tayari ishapigwa stop. Kwa hiyo replacement yake au kemikali ambayo kuja kureplace ni DMDMH solution. Baada ya hapo tutaongeza pia perfume. Mimi nimetumia Rose 3, wewe unaweza kutumia perfume tofauti tofauti ambayo unaipenda. Pia uchaguzi wa perfume hutegemea sana kazi ya sabuni. Unataka kufulia, kudekia, kuoshea vyombo. Je, sabuni ambayo natengeneza ni aina gani? Mimi nimetumia Rose 3 kama sabuni ambayo naenda kutumia kwa ajili ya kufulia na pia hata kudekia kwa sababu hii ni multipurpose. Baada ya hapo nitaongeza rangi, lakini kumbuka nimetengeneza rangi yangu ile nimechukua afu nikailoanisha, kwa maana nikaiumua kwenye maji yangu lita 1 ili kuweza kurahisisha sabuni yako iweze kuwa na muonekano mmoja. Kwa mfano umetengeneza sabuni safari umeuza mbaki dumu moja, ukihitaji kutengeneza tena basi inakuwa rahisi hata kukadiria kile kiasi cha rangi, tofauti na kuweza kuchota tu kwenye vijiko vile vya unga wa rangi ukaweka, kunakuwa na utofauti mkubwa sana. Hapa naongeza maji ya chumvi kidogo sana, kidogo sana, afu tuona liuji ambalo tutakuwa tumelipata. Do you see? Sabuni ni mzito. Mimi niliongeza rangi kwa sababu ndo nature ya wateja wangu jinsi wanavyopenda. Wapenda nimeweka typical blue, sio light blue. Nimeongeza rangi kwa maana rangi nimeweka nyingi kiasi ili kuendana na wateja. Baada ya hapo, ili uweze kuwa mfanyabiashara ambaye unaonekana kuwa serious, unapaswa kuwa na vifungashio. Lazima uwe na vifungashio kama ninavyopeki hivi ni vya lita moja moja. Kwa sasa huwa nauza shilingi 3000. Unaona sabuni gani? Sabuni sinavyolipa. Nauza lita moja shilingi 3000. Hapo na peki, nikishamaliza kupeki naweka stika zangu mtaani. Unaona? Hapo nafunga kwa sababu jinsi ya kuweza kupeki sabuni yako, ukishaweka sabuni kwenye vifungashio iwe vya lita 5 au lita 1 au nusu lita, hatua ambayo inafuata unapaswa kufunga kabla hujaweka lebo, au tuseme hujaweka sio lebo, hujaweka ile sticker. Kabla hujaweka sticker, funga kwanza sabuni yako, futa ile sabuni kama kulikuwa na, futa vifungashio vyako kama kuna sabuni ambayo ilidondokea pembezoni au ya ilidondokea pembezoni iweze kutoweka, sije tunakuja kuweka sticker, sticker inabanduka kiurahisi kwa sababu ya maji maji ambayo yalipo kwenye kifungashio. Kwa hiyo ukishamaliza kuweka hivyo, ukishamaliza kufunga tuseme unafunga. Baada ya hapo utafuta, utaweza kuweka stika zangu. Stika zangu ni kama hizo hapo ambazo nimeziandaa. Hapo nitabandua moja baada ya nyingine nitaweka. Kama bado hujasubscribe basi unaweza kusubscribe leo au subscribe sasa hivi. Kama huja like, like, kama huja comment, comment. Comment yoyote inapokelewa, iwe positive iwe negative, kwa sababu zile positive tunaendeleza kufanya kazi kwa bidii na zile negative tunafanyia kazi, kwa maana wapi tuboreshe, unaweza kusema namtike boresha hapo, tunaenda sawa. Na kama upo katika madarasa yetu basi unaweza kucomment. Asante sana, ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamis Namtike. Bye.